Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, na kama unafuatilia kwa mitandao ya kijamii basi mafundisho yanakuwa posted kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema wazi kabisa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Maana yake ni kwamba kufikiri kwako kuna athiri imani yako. Ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukifikiri vibaya, utaamini vibaya. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe tu shukurani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine, kwa wanafunzi wa Kristo wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio ama kwa mitandao ya kijamii. Mwanafunzi wa Kristo nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo basi hongera sana kwa kufanya kazi hiyo njema. Pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Kazi yenu ni njema, endeleeni msichoke. Napenda kuwashukuru pia wale wote ambao kwa fedha zao wamekuwa wakisapoti vipindi vya Neema na Kweli. Kwa maana nyingine kufikia watu kwa njia ya redio, kuwapelekea injili ya mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Kwa kufanya hivyo umekuwa mwaminifu kabisa kwa fedha yako na kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo alituagiza tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Tunaendelea na somo letu linalosema Rafiki wa Yesu, Rafiki wa Yesu, na wiki hii tunaangalia kipengele kidogo kabisa ambacho kinaitwa ondoleo la dhambi. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaendelea na somo la Rafiki wa Yesu, tulikuwa tunaangalia kipengele kinachosema imani katika jina la Yesu Kristo. Kwa leo nataka kuendeleza wazo hilo la imani katika jina la Yesu Kristo, lakini tukifocus, tukiangalia katika eneo la dhambi. Maanake ni eneo ambalo limekuwa likisumbua watu. Sasa sitaweza kufundisha kwa kina sana, ingawa tuna mafundisho ambayo tumeshayatoa yako yana kina kabisa, nazungumzia habari ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu alafu ukaambiwa namna ambavyo unaweza ukayapata, lakini tutazungumza mambo ya kutosha ambayo yatatusaidia wote kabisa kama kanisa, kama mwili wa Kristo tuweze kupiga hatua, lakini hata na wale ambao bado hawajatoa maisha yao kwa Yesu Kristo wakaweza kupata uelewa na hivyo kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Kabla sijaendelea tu nikumbushe kwamba tutakuwa tuna semina pale mkoani Arusha kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo kama uko katika maeneo ya Arusha ama mikoa ya jirani kama vile Manyara ama Kilimanjaro na hata kule Tanga Lushoto, basi unaweza ukafanya maandalizi na ukahudhuria semina hii. Ni muda wa siku 8 za kula na kunywa mbele za Bwana. Ninaamini kabisa utahudhuria kama uko katika maeneo hayo. Ni sehemu inaitwa Chama pale Tengeru. Basi unaweza ukapiga simu pia ukaelekezwa zaidi namna ya kufika. Kwa hiyo tutakuwa tuna wakati mzuri sana. Kwa hiyo unaposikia tangazo hili, mwaliko huu, hebu tafadhali mwambie na mwingine, mualike na mwingine ili naye aweze kuhudhuria katika semina. Najua haitoshi tu kusikiliza kwa njia ya redio, saa nyingine ni vyema kukutana na mtu uso kwa uso. Ni kama vile nadhani siku chache zilizopita nimekutana na mpendwa mmoja ametokea Mtwara. Tumeshazungumza tayari namna ya kwenda kufanya semina Mtwara, kwa maana ya kwamba nimeshapata mwenyeji. Kwa hiyo nina mtu ambaye naweza nikampigia simu akanisaidia kutafuta holi na akatuambia holi zuri ni lipi, wakati gani ni mzuri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza na Arusha, na tukitoka Arusha tunakwenda katika mkoa wa Manyara kwa maana ya Babati. Kwa hiyo watu wa Babati mjiandae, kitu kinakuja hivyo. Watu wa Babati mjiandae, maeneo kule Mtukaa, Mamire, Mwikasi, Mweka, kitu kinakuja hivyo, kitimtimu, upepo wa kisulisuli unakuja namna hiyo. Kwa hiyo mjiandae kabisa, tunategemea Bwana Yesu kuzoa watu wengi kabisa na kuwaingiza katika ufalme wake. Tunategemea kwamba mapokeo kung'oka na kweli ya Kristo kusimama. Tunategemea uongo wote wa ibilisi, ngebe zote za ibilisi kufungwa. Kwa hiyo mjiandae, tunakuja. Otherwise tuendelee na somo letu linalosema kwamba rafiki wa Yesu, na tunaangalia kipengele cha ondoleo la dhambi. Sasa jana nilianza kukupa utangulizi mzuri kwa moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuende kwenye Yohana 15 mstari ule wa 13. Yohana 15 mstari wa 13 hadi wa 15. Bwana Yesu anasema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa jana tulipiga kambi kwenye mstari wa 13 ambapo anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na nikakwambia Yesu, usoma Warumi 5:8, alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na nikakwambia basi hakuna dhambi ya aina yoyote ambayo inaweza ikakuzuia wewe ama ikanizuia mimi kuwa rafiki wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alitoa uhai wake nilipokuwa mwenye dhambi. Biblia inasema, tulisoma kwenye Warumi 5:6 hadi ile 8 kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Na mstari wa 8 anasema bali Mungu adhihirisha ama aonyesha pendo lake kwetu sisi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hiyo inanipa moyo. Kumbuka dhambi ni uasi. Ukisoma waraka kwanza wa Yohana 3:4. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa muasi, bado Mungu kwa kunipenda, bado Yesu Kristo kwa kunipenda, aliamua kutoa uhai wake ili mimi nipatanishwe na Mungu. Ili mimi nipatanishwe na Mungu. Kwa hiyo alianza kunipenda tangu nikiwa muasi. Swali linakuja, je, si zaidi sana sasa hivi ambapo, hebu tukasome kidogo afu tarudi hapa. Tuende kwenye Warumi 5. Unajua mambo haya mazuri ni matamu kweli kweli. Anasema muda tu ndio huwa hautoshi, lakini tutafanyaje? Tunamegeana kidogo kidogo. Mimi nakuanzishia safari, najua wewe na Roho Mtakatifu mtakamilisha. Tunaanza tena mstari ule Warumi 5 mstari wa 6 tunaenda mpaka wa 10. Anasema hivi, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa maana ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tunakwenda sawa sawa. 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa hiyo anasema tulipokuwa adui na Mungu, kumbuka dhambi ni uasi ama ni uadui na Mungu. Anasema tulipatanishwa na Mungu kupitia mauti ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema hakuna upendo ulio mwingi kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kufa msalabani, kitendo cha Yesu kufa maana yake ni kwamba alitoa uhai wake ili mimi na wewe tuweze kupatanishwa na Mungu. Ili mimi na wewe tuweze kuwa marafiki na Mungu. Sijui kama unaelewa kitu ninachokizungumza hapa rafiki. Sasa ukienda kwenye walau dini zote kubwa duniani, iwe ni Buddha, wawe ni Uhindu, iwe ni Wayahudi, wawe ni Waislamu, wawe ni Wakristo, wote wanakubali kwamba kuna Mungu kwa namna moja ama nyingine, na wote wanakubali kwamba kuna dhambi ambayo imetutenga na Mungu, na kwa maana hiyo wote wanajaribu kutafuta namna ya kupatana na Mungu. Wote tunatafuta namna ya kuwa rafiki na Mungu. Sasa mchakato unakuendaje? Ndio hapo tofauti zinapokuja. Kwa sisi Wakristo tunafahamu neno liko wazi kabisa. Bwana Yesu anasema katika Yohana 14:6, mimi ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sasa sikiliza, tusome kitu hapa kidogo. Anasema, nitarudia mstari wa 9 hadi wa 10 tena. No, nianze wa 8, kwani nini? Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza, aidha unajiita ni Mkristo ama sio Mkristo, aidha umezaliwa mara ya pili au hujazaliwa mara ya pili, aidha umempokea Yesu hujampokea Yesu Kristo, Biblia inasema wazi kabisa Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako.
Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako. Yesu Kristo ametoa uhai wake kwa ajili yako. Na kule ametuambia kwamba hakuna mtu aliye na upendo mwingi namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa kama Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako, maana yake ni kwamba Yesu Kristo anasema mimi ni rafiki yako. Kubali leo hii kuwa rafiki yangu. Ndio challenge ambayo nakupa wewe unayenisikiliza. Na unafahamu kabisa ninavyozungumza sasa hivi Yesu ndiye anayezungumza na moyo wako. Unajikausha hapo, unadai kwamba hujasikia, lakini yes, wewe hapo, wewe hapo. Unasema mimi nimeharibu mno, nimechafua mno. No, no, alikufa wewe ukiwa mwenye dhambi. Pamoja na dhambi yako hiyo haimbabaishi wala haimtishi. Anakupenda mno na shauku yake na kiu yake ni kuwa rafiki yako wewe. Unasema lakini ndugu zangu watanionaje? Ndugu zako utakapokuwa kwenye moto wa jehanamu utakumbuka ndugu zako. Utamkumbuka rafiki yako, utamkumbuka boyfriend wako, utamkumbuka mama yako, girlfriend wako, mke wako, baba yako, shangazi yako wala mjomba wako. Kila mtu anaungua kivyake vyake. Na unajua kabisa anavyozungumza na wewe hapa, sauti unajua kabisa ni sauti ya Mungu inazungumza na wewe. Na ni kwamba Mungu, Roho wa Mungu anakuambia kwamba mkubali Yesu Kristo leo hii. Kubali sadaka aliyotoa kwa ajili yako, kubali kuwa rafiki yake leo hii. Kwa hiyo anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo namna ya kuokolewa kutoka katika hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu, ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia nyingine yoyote. Hakuna. Hakuna. Si watu wengi hawajui vitu. Mstari wa 10 anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, adui kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni uasi, kumbuka. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa hiyo anasema dhambi ilitufanya tukawa adui na Mungu, lakini mauti ya Yesu Kristo ambaye anatupenda, ambaye ametoa uhai wake kama rafiki yetu, pamoja na kwamba tulikuwa wenye dhambi, imetupatanisha na Mungu. Na uthibitisho wa kwamba wewe umepatana na Mungu ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio uthibitisho huo. Sasa hili mpaka hapa kuna baadhi ya Wakristo wanaelewa. Kuna watu wananisikiliza kwa wanasema Ukristo ni kitu gani? Ukristo sio dini. Ingawaje wako watu wameanzisha dini ndani ya Ukristo. Ukristo maana yake ni uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ukristo maana yake ni Mungu ndani ya mwanadamu, maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu, kwamba umechoshwa na maisha yako mwenyewe, na kwa maana hiyo unajisalimisha kwa Mungu kwa kumkiri na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakubali kwamba Yesu Kristo ni kweli ni mwana wa Mungu na kwamba damu yake ilikuwa haina dhambi ya aina yoyote, na kwa maana hiyo imetosha kulipia na kuondoa makosa yangu yote. Angalia ule mstari wa 9. Anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Haki ni nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Kwa hiyo anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki, ama tukiisha kupata uhusiano usiokuwa na dosari ya aina yoyote katika damu ya Yesu Kristo, tutaokolewa na ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umepatanishwa na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, basi hasira ya Mungu haitashuka juu yako. Na hasira ya Mungu adhabu yake ni jehanamu ya moto. Na sidhani kama wanataka kwenda kuungua milele. Sasa nafahamu wako watu wanafundishana, wanaambiana kwamba mtaungua kwa muda, inategemea na makosa yako yalivyokuwa makubwa. No, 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 no. Biblia iko wazi, unaenda kwenye moto wa milele. Unajua kuna watu wanafundisha, inawezekana wewe unanisikiliza umeshafundishwa na viongozi wako kwamba wote hatuungui sawa sawa, kwa maana ya kwamba kwa muda, kwamba kuna wengine wataungua miaka 10, wengine miaka 20, wengine miaka 30. My friend, unaungua milele kama hauna Yesu Kristo, kama haujapokea na kukubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, kama haujapokea zawadi iliyoletwa na Yesu Kristo, zawadi ya upatanisho. Yesu Kristo amekuja kukupatanisha wewe na Mungu. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa nitasoma vitu vichache, sasa tutapiga hatua hapa. Sasa nitasema hivi. Nataka Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta wazo ama nataka kuleta kweli iliyoko katika Biblia ambayo kuanzia haya yatakayofuata nitakaanza kuyazungumza hapa, kuna uwezekano mkubwa sana yakapingana na vile ambavyo unaamini. Kumbuka nilikwambia nini?
Kila siku nasema mwanzo wa kipindi, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa hiyo nataka kurekebisha kufikiri kwako sawasawa na neno la Mungu linavyosema baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, katika kurekebisha kufikiri kwako, lengo ni ili turekebishe kuamini kwako. Hatuwezi kurekebisha kuamini kwako kama hatujarekebisha kufikiri kwako. Kwa hiyo kuna mambo nitaanza kuyaongea hapa yataleta mgongano kwenye akili yako, si kwa sababu sio kweli ya Kristo, ni kwa sababu ni kweli ya Kristo, lakini una mapokeo. Kuna vitu ambavyo umefikirishwa, umekaririshwa, umeaminishwa, na kwa maana tutakayozungumza hapa yataanza kuwa tofauti. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo ukiona inakuletea shida kwenye akili yako, usikasirike, usikatae ukazima redio, ama kama ulikuwa unaangalia kwenye YouTube ukasema sitaki tena. No, nipe nafasi, wacha niongee na wewe wiki hii nzima. Alafu tukifika mwisho wa wiki hii, kama haujaridhika na ulichokisikia, una ruhusa ya kupinga. Lakini kipe nafasi, kibadilishe kufikiri kwako, utaingia kwenye uwanda mpya wa uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, uhusiano ambao, ushirika ambao hukuwahi kuota hata siku moja, ushirika ambao na urafiki ambao hukuwahi kuwaza hata siku moja. Kumbuka somo letu tunasema rafiki wa Yesu Kristo. Na kumbuka tulikuwa tunaangalia changamoto hapa ni dhambi. Watu wengi wanaona kwamba hawawezi wakawa rafiki na Yesu, hawawezi wakawa rafiki na Mungu kwa sababu wao ni wenye dhambi. Lakini Biblia inatuonyesha wazi kabisa. Bwana Yesu anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi namna hii wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na Warumi 5:8 inasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu anatamani kuwa rafiki na mimi ama rafiki na watu kabla hata dhambi zao hazijaondoka. Ndio maana akatoa uhai wake kwa ajili yao. Kinachotakiwa sasa hivi ni huyu mtu kukubali huu mwaliko wa kuwa rafiki. Ndio maana nakuja nazungumza na wewe kupitia mafundisho haya, kukualika urudi uwe rafiki na Yesu. Tuko sawa rafiki? Sasa tunaanza mambo yetu. Mstari wa 9. Basi zaidi sana baada ya nini? Baada ya Yesu kutoa uhai wake ulipokuwa mwenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki. Haki nini? Ni uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo anasema damu ya Yesu inatuondoa, inatuokoa kutoka katika hasira na ghadhabu ya Mungu. Alafu 10 anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Kwa mimi na wewe tulipatanishwa na Mungu tulipokuwa adui. Kwa maneno mengine tulipokuwa waasi. Uasi, dhambi nini? Dhambi ni uasi. Kwa hiyo anasema mauti ya mwanae ilifungua mlango wa mimi na wewe kupatanishwa na Mungu pamoja na kwamba tulikuwa ni waasi. Tuko sawa rafiki paka hapo? Kwa hiyo anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Tulipatanishwa. Tulipatanishwa ni sentensi wakati uliopita. Tulipatanishwa. Hajasema tutapatanishwa. Anasema tulipatanishwa. Kwa hiyo tulipatanishwa lini? Miaka 2000 iliyopita. Anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa hiyo anasema zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa kupitia maisha ya Yesu. Sasa anamaanisha nini? Twende kwenye Wakorinto wa pili, alafu mlango ule wa 5, alafu nitaanza mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo anasema unapomkubali Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, ambao nini? Dhambi na mambo yake yote mabaya. Tazama yote yamekuwa mapya, kwa maana una haki ya Mungu. 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa kumbuka kule kwenye Warumi 5:9 na 10 anasema kwamba tumepatanishwa na Mungu kupitia mauti ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tumepatanishwa na Mungu, na kwa maana hiyo sasa hivi tumepewa huduma ya upatanisho, tuwafate wengine tukawaeleze habari njema. Mstari wa 19. Yaani Mungu Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo pale msalabani akiupatanisha ulimwengu. Hebu sema ulimwengu rafiki. Sema tena ulimwengu. Si saa nyingine watu waliokoka wanadhania kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha watu waliokoka na nafsi yake. Biblia haisemi hivyo. Inasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo anasema pale msalabani Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, na kwamba baada ya kufa pale msalabani hawahesabii watu makosa yao tena. Nitarudia kusoma sasa. Ndio maana nakwambia kuna mambo yanaanza kuja magumu magumu sasa. Tega sikio, nipe nafasi niongee, usizime, usikimbie. Tunasoma Biblia. Tuko sawa rafiki? Angalia mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo anasema mauti ya Yesu Kristo ilifungua mlango wa upatanisho kati ya Mungu na ulimwengu, kati ya Mungu na mwanadamu. Na kwa maana hiyo, kuanzia pale msalabani Mungu hawahesabii watu makosa yao tena. Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu, mauti ya Yesu, damu ya Yesu iliondoa dhambi. Na kwa maana hiyo mlango wa upatanisho ukafunguliwa. Ndio maana wale waliookoka wanatumwa kwenda kuwahubiria watu habari njema, kwenda kuwaambia watu dhambi zenu Yesu Kristo alizichukua pale msalabani. Hivyo kubalini msamaha na ondoleo la dhambi kwa kumpokea Yesu Kristo. Kwamba unapompokea Yesu Kristo, unapoliamini jina la Yesu Kristo, dhambi yako inaondolewa. Ndio habari njema ambayo tunaifanya Wakristo wote tunapofanya mikutano yetu, tunapoenda kuhubiria watu kwamba yes, binadamu wote tulizaliwa katika hali ya dhambi. Yes, dhambi ya Adamu ilituathiri watu wote. Dhambi ya Adamu ilifanya watu wote wakawa waasi. Lakini kwa kuwa Mungu anatupenda, pamoja na kwamba tulikuwa ni wenye dhambi, bado alimtoa Yesu Kristo. Yesu Kristo akadhihirisha upendo wake mwingi, akaamua kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo mauti yake ikatupatanisha sisi na Mungu, na kwa kuwa tumepatanishwa na Mungu, Mungu hahesabii watu makosa yao tena. Sasa kuna watu wengi huwa wanaogopa kuokoka. Wanasema nikiokoka, nikizaliwa mara ya pili, sitaki kumkosea Mungu. Maana yake Biblia inasema wazi, ukiisha kupatanishwa na Mungu, Mungu hakuhesabii makosa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Sasa nitayafafanua kwa undani haya. Kwa hiyo unasema vipi watu wanaoiba, wanaopiga, wanafanya nini? Yes, hayo yanaitwa matendo ya mwili. Tunakwenda sawa sawa? Hayo yanaitwa matendo ya mwili. Hayo yanaitwa matendo ya mwili. Kabla hujaokoka, hayo ukiyafanya yanaitwa dhambi. Baada ya kuokoka au ukiyafanya ni matendo ya mwili. Of course, mwisho wa siku dhambi na matendo ya mwili kilele chake ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba ukishampokea Yesu Kristo, anakupa neema yake, unapewa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hayo ambayo yalikuwa yanakusumbua yanakuwa hayakusumbui tena. Hayo ambayo yalikuwa yamekukamata yanakuwa hayakukamati tena. Kama ulikuwa na tatizo la pombe, unawekwa huru. Kama ulikuwa ni mwizi, unawekwa huru. Kama ulikuwa ni chochote kile. Kwa hiyo rafiki, mauti ya Yesu Kristo pale msalabani, Biblia inasema ilisababisha ulimwengu upatanishwe na Mungu. Shida ni kwamba watu hawajui kwamba uadui uliokuwepo kati yao na Mungu umeondolewa kwa sababu ya mauti ya Yesu Kristo. Wanachotakiwa tu sasa hivi ni kupokea upatanisho wao, na tunapokea upatanisho kwa kumpokea Yesu Kristo. Kama hautampokea Yesu Kristo, utaishia kwenye jehanamu ya moto. Utaishia kwenye jehanamu ya moto. See, hiyo ndo tofauti kati ya Ukristo na imani nyingine zote, kwamba tunaamini Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anaweza kawa na uhusiano na Mungu pasipo kukubali zawadi ya mwanae, zawadi ya upatanisho inayokuja kupitia Yesu Kristo. Kwa kama unanisikiliza leo hii na unasema nataka kupatanishwa na Mungu na nimejua kwamba Yesu Kristo ndio njia, leo hii niko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi. Kumbuka umepatanishwa na Mungu. Mungu hana hasira na wewe tena. Wewe sasa hivi ni mwana wa Mungu. Karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kusimama na kufurahi pamoja na wewe. Ni muhimu sana tukapata ushuhuda wako. Na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Atakutunza mpaka siku ya kuja kwake. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo.